Safi bwana, uwanja ni wako Wanjala.
Naam. Karibu katika habari za Radio 47, langu jina ni Wanjala Hosea. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga atoa ripoti kuhusu kashfa ya uagizaji mafuta. Kama alivyodai siku tatu zilizopita, Raila alikashifu utawala wa Rais William Ruto kwa kushirikiana na kampuni za mafuta kupandisha bei ya mafuta. Alidai kuwa serikali ya Ruto haikutia saini mkataba wa serikali na serikali za nchi za Mashariki ya Kati. Aliteta kuwa mpango wa mafuta wa G2G haujatimiza wajibu wake. Badala yake umewaingiza Wakenya kwenye matatizo. Alisema kuwa kampuni za mafuta zilizopewa kandarasi na serikali ndizo zilizohusika na kupanda kwa bei ya mafuta. Aliteta kuwa mpango wa mafuta wa G2G haujatimiza wajibu wake, badala yake umewaingiza Wakenya kwenye matatizo. Alisema kuwa kampuni za mafuta zilizo
Na dakika yako moja imeisha bwana.
Naam.
Eh? Eh? Dakika moja eh? Moja ime. Haya, funganya virako bwana.
Naam, namalizia.
Umemalizia eh?
Namalizia. Alisema kuwa kampuni za mafuta zilizopewa kandarasi na serikali ndizo zilizohusika na kupanda kwa bei ya mafuta. Nimekuwa mwanahabari wenu Wanjala Hosea.
Kuna kitabu kinaitwa Siku Njema. Umewahi kukisoma eh?
La.
Siku Njema cha Walibora. Hujawahi kusoma?
Kusoma hiyo.
Ah, sawa, naona ni kwa nini.
Alafu ueneze injili huko hivyo.
Mazoezi ya matamshi, napenda ukakamavu wako.
Seneta.
Naam.
Ni mazoezi tu hayo baba, alafu utaweza.
Utaweza bana.
Yes we can.
Inaweza.
Wanja.